Yangu mpya ambayo inaitwa Flamingo, ambayo album cover yake tumeireveal hapo. Tunaenda kuizindua Dodoma tarehe 27 Oktoba, na itakuwa ni event ya ki-VIP kabisa na burudani ya live, ni suit na tie, dinner hivyo yani. Kwa hiyo ni event ya namna hiyo. Naamini itakuwa ni event ya kihistoria pale kwa Dodoma. Kwanza ugumu ulianzia mwanzo kabisa. Unajua wakati tunafanya kikao na Darasa kuhusu yeye kuwa executive producer wa albamu yangu, tayari nilikuwa nataka kutoa EP ya nyimbo 5. Na nilikuwa nimeshatengeneza posters, nini, artworks. Kwa hiyo lakini yeye alikuwa na direction tofauti. Kwa hiyo mimi kuachana na lile wazo langu la EP na vitu vyote ambavyo nilishalipia, covers nini, kuachana nayo kwanza na kuzisacrifice hizo gharama zote, kusema okay, twende njia unayosema.
Kwa nini tunarudi tena sana kwa Ali, lakini kila mtu anajua Ali ni msanii bora, lakini zao bora kila staff
Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilikuwa sio kirahisi sana. Na alafu pia nilivyo submit zile nyimbo kwake azipitie za kwenye EP, akasema kuna wimbo mmoja tu ambao tunaweza tukaenda nao huko kwenye mwelekeo mpya.
uwezo
Na humo ndani kulikuwa kuna collabos kubwa, kuna collabo ya South Africa, kuna collabo ya Kenya kubwa yani. Lakini alisema wimbo hatuendi nao. Sasa najiuliza huyu mtu kwanza mimi nilimtafuta miaka miwili mpaka kufanya hivi, lakini wimbo jamaa ameweka X. Kwa kukubaliana na hilo lilikuwa ni changamoto ya kwanza.
Yote mapato na thamani show lazima jambo lolote liweze thamani iwepo.
Changamoto ya pili ambayo sio changamoto, tumekesha sana, tulifululiza kama wiki 4 fulani ambazo tulikuwa tunarekodi kila siku mpaka usiku wa manane yani.
Fedha zaidi of course yupo yupo na kampuni nyingine kwa ajili ya kupromote muziki wake.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mwezi mmoja mzima ambao ratiba zangu zilibadilika sana. Kwa watu wanaonijua waliona kwamba siku yangu ilikuwa inaanza labda saa 11 jioni, saa 10 jioni, kwa sababu usiku wote, yani kuanzia jioni tuko studio, studio kwa S2Keys, tunasukumana na hiki.
Tukipata mtu ambaye tukianza naye sawa na tukaamini kipaji chake, tunakuwa tayari kukubali zote, kwa sababu sisi uwezo wetu, silaha yetu kubwa ni muziki.
Sometimes tunafanya mpaka nyimbo 2, tunarudi kesho yake, kuendesha magari usiku wa manane.
Kwa hiyo tukipata mtu ambaye ana talent tunaiamini, tutamuomba
Yani ilikuwa unaweza ukapishana na sisi sijui Mwenge saa 9:30 usiku, unaona saa 11 tunakuta tunatokea Bahari Beach kwa S2Keys.
Nyimbo mpya imeingia leo hii,
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tuliweka nguvu zetu na akili zetu zote kwenye hii album.
mpya imetoka leo,
Na Darasa alikuwepo kwenye session zote, umeona, na simu zote alipiga yeye, kupigia producers wote, watu wa collab ambao wako ndani ya album alipigia yeye simu. Album yangu ina variety. Album yangu ina variety. Kuna kila aina ya muziki, kuna slow, kuna za kucheza, kuna zenye tempo ya katikati. Tumejaribu kugusa kila kitu yani, mpaka uswahilini tumefika. Yani mpaka kitu ambacho tunaamini kwamba pale Tandale, Manzese wataweza watakipenda pia vipi. Flamingo kwa sababu kwanza ana elegance, unaona, ana elegance kwa maana ya yani ana yuko bold, ana muonekano mzuri kwanza, unaona, kwa maana ya Mwenyezi Mungu alivyomweka, unaona. Alafu pia vile vile kwa maana ya rangi zake, unaona. Na mimi hapa nasema rangi ni rangi, nikizungumza rangi za Ben Pol ni nyimbo, rangi ya Moyo Mashine, rangi ya Sofia, rangi ya Nikikupata, rangi ya Jikubali, rangi hizo ndo rangi na rangi ya nyimbo zinazopatikana kwenye albamu ya Flamingo. Kwa hiyo kwenye rangi ni nyimbo za kwangu, rangi nzuri, kutakuwa na nyimbo nzuri. Alafu pia Flamingo mwenyewe ni ndege ambaye ana uwezo, sifa yake kubwa, ana uwezo wa kuhimili mazingira yoyote bila kuharibu uzuri wake na umwamba wake na confidence yake. Unaona, anaweza kuhimili mazingira ya ukame, mazingira ya jangwa, mazingira ya mvua nyingi. Kwa hiyo lakini bado hatapoteza ile spirit yake. Kwa hiyo na huyo ndo Ben Pol. Vitu ni vingi vimejiri, unaona, mambo mengi ambayo yangeweza pengine kutoa kwenye mstari, kutokea huko chini kabisa, kutokea kwenye makuzi, kutokea kwenye malezi, mpaka kwenye ukubwani, mpaka kwenye umaarufu, unaona. Lakini bado niko hapa, unaona, na naendelea ku create na trust me, ubunifu wa mbele unaokuja ni mkubwa kuliko tulikotoka by far. Kwa hiyo hiyo naweza kuisifia kwamba ni Flamingo, naweza kuhimili kila kitu, kwa sababu unajua mimi hapa naturally, yani nilivyo tu, najua kwamba vitu vyote hivi kwanza vitapita, yani hilo najua, yani nyuma ya ubongo wangu najua vyote vitapita. Kwa hiyo sionagi sana sababu ya ku show off sana, ku brag kwamba na hiki na kile.
Kwa sababu utake usitake kitapita. Na ndio maana hata nikiongeaga hata na watu vijana wenzangu naambia kwamba hata leo siku umeamka hauna nauli ya kwenda town kwenye mishemishe au kwenda chuo, hii siku nayo itapita. Unaona vitu vitakuja kuchange. Wewe sasa ndo wewe, ndo wewe sasa ndo VIP, ndo president, ndo au si nani, si mkurugenzi nini, nayo itapita. Ushafahamu?
Wanasema lakini zile zinatengeneza brand, yani uendelee kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao.
Zinatengeneza brand sawa kwa wao, lakini kitu cha kwanza cha msingi ambacho watu wamenitambua nacho mimi ni kipaji. Unaona, na ikifika mahali sasa mambo mengine ndio yanafanya wewe uweze kuwepo, ujue tayari hapo ushapotea kwenye lengo. Ushafahamu, wewe ni msanii, mwimbaji, unauza mziki, unauza sauti, unauza utunzi. Ikifika mahali kwamba kuna kitu kingine ndio kinafanya wewe uwepo, basi ushapotea mwelekeo, kwa sababu
Kwa sababu kwanza album ni heshima ya
sijui unanielewa nachojaribu kusema. Kwangu mimi naona hivyo kwamba kama wewe unauza kitu fulani alafu kitu kingine ndio kikatokea pembeni kiwe kinakufanya wewe uexist, inakuwa sasa sio wewe tena, ushajikataa.
heshima yangu ya kwanza hata kama
Kitu cha kwanza cha msingi lazima kiwe kile ambacho ile gift uliopewa ndio biashara ya kwanza inayotakiwa kuilindwa. Okay, sasa kitu kama hicho kwa mfano, unajua ikishaingia mambo ya mahusiano kunakuwa kuna mambo ya 50-50 hapo, compromise. Kama mtu umempenda sana, wewe lazima utamsikia anachopenda, lazima mkutane katikati. Unajua inakuwa sio kama mambo ya udikteta. Kwa hiyo kama umeingia kwenye mahusiano na mpenzi wako anapenda hivyo vitu, unaweza usifanye katika extreme, lakini ukamridhisha sehemu. Yeye anataka muende kwenye event, anataka kujisnap, wewe unajificha. Kwa nini sasa? Unajua, unaelewa? Labda unaweza ukakataa photoshoot za kuvaa nguo za sare sare, unaweza ukakataa hiyo, lakini hauwezi kukataa kuingia naye pamoja kwenye event ambayo umealikwa, ambayo ina cameras. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kutokea na kuna mambo ambayo utakataa, mengine utacompromise. Kwanza mimi niwaambie cha kwanza kabisa, burudani ya quality ya hali ya juu ambayo ndio nimewaandalia.
Take a break
Natamani sana baada ya pale watu waweze kuona hichi tunachokizungumza, hii tunayoisema sasa hivi watu waweze kuiona kwenye vitendo, na event itakuwa ni ya hadhi ya juu, itakuwa ni ya hadhi ya juu sana, na kuanzia
tena 2 years, 2 years now kutoka kwenye album mpaka sasa mpaka Nobody na Mind Your Business tena kuna 2 years. Kwa now hauli tena 2 years, unakula kila mwezi juu. Basi.
sio kama nawatisha, nawaambia kwa sababu kwa kweli mna deserve na mashabiki wana deserve burudani ya hadhi ya juu. Itakuwa ni live, itakuwa ni safi, chakula cha jioni, suti na tai, unaona. Kwa hiyo ni event fulani ambao watu wanapaswa wapendeze sana.